Katika vitu ambavyo mimi sipendelei ni wewe kunifuatilia kitu ambacho nakwambia kila siku. Sasa kwa hiyo umeona ni bora uendelee. Sikiliza nikwambie, ni kitu gani ambacho wewe huelewi? Nimeshakwambia, ukiona mimi niko chumbani nafanya mambo yangu, basi hutaki kusogelea mlangoni. Kwa nini kila siku umekuwa ukirudia kosa? Sinaongea na wewe? Kwa nini labda? Sasa labda nikuulize, ulikuwa unataka nini pale mlangoni? Eh? Usijilizelize. Sema ulikuwa unataka nini pale? Nikiwa katika starehe zangu sitaki. Nimesema sitaki. Okay. Sasa iko hivi. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuangalia ni nini ambacho unafanya kwa sasa na sio kufuatilia mambo yangu.
Mume wangu, utaendelea kunifanyia ukatili huu mpaka lini?
Samahani Mpayo, naomba kuongea na wewe. Nakuomba lakini. Njoo. Hivi bwana Mpayo, unafanyaje madhila kama haya tena hadharani? Eh? Hivi hii ndio maana umeoa hivi ili uje kumsulubu dadangu namna hii? Huu ni unyama kama unyama mwingine. Halafu mbaya zaidi unamuingizia mwanamke chumbani kwake, tena ni wa kijiji kimoja. Sijapenda. Na kuonya Mpayo. Usitaki mrudie hali kama hii. Na usirudie, na kuonya.
Nisikilize nikwambie kitu wanashemeji. Kufuatilia sio kuhusu. Hayo ni matumizi mabaya ya muda. Muda huu unaotumia kufuatilia mambo yangu, basi ni vyema ukafanya mambo yako. Nafikiri utakuwa umenielewa katika hilo.
Pole sana dadangu. Yaani unaposikia ndoa uvumilivu, uvumilivu wenyewe ndo kama huu. Haya mambo yanatokea katika ndoa nyingi tu tofauti tofauti. Kikubwa ni wewe kuangalia namna gani unaweza ukambadilisha mume wako. Kuna vitu vingine naweza kusema labda ushirikina na vitu vingine, lakini haya mambo tutakaa naye, tutazungumza naye tu. Vumilia. Umeelewa? Mungu hawezi kukupa jambo kubwa alafu akakupa mtihani mdogo. Twende pamoja.
Kam.
Mwanangu, ni bora kunidharau kuliko kunivunjia heshima. Ni nani amekupa amri ya kulala nje ya nyumbani kwangu?
Mama, nazi imeshakomaa. Iache ende sokoni walanguzi wakaigombanie. Ikikaa hapa ndani itakuozea. Eh? Pumzika hapo nikakuandalia uji.
Pole sana, ila kuna kitu kimoja kinakupasa utambue. Hata vyombo vikawa vichafu kiasi gani, huwezi kuvioshea chooni. Yule ni binti yangu, najua amekuumiza sana. Mimi najua maumivu ya mume, lakini nitaongea naye. Naomba umfikishie mama, mwambie mume anauma. Yule sio hawala kwangu, ni mume wangu halali wa ndoa. Mwambie akitema mate juu muda wote anaweza kumrudia. Naumia sana mamangu, unajua jinsi gani ndoa inauma. Hebu nione na hali yangu na kitachonifanyia kweli kweli, mamangu. Mkumbushe pia hata yule jogoo alokuwa akiwika kuamsha wenyeji alichinjwa baada ya wageni kufika. Inaniuma sana mamangu. Mimi naenda, naomba nisaidie mamangu, nisaidie kumfikishia ujumbe wangu.
Ukimaliza kuinjika hiyo sufuria uje nina maongezi na wewe.
Sawa.
Jana ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki zangu.
Tambua mimi ni kama mwalimu ninayekuuliza maswali wakati majibu ninayo mwenyewe. Umeanza lini tabia ya kutembea na waume za watu
Mama, mimi natembea na mwanaume wa nani?
na kusingizia? Wewe una mahusiano na mwanaume wa MWANAIKAYA? Amefika hapa MWANAIKAYA, ameniambia kila kitu. Haujisikia aibu?
Jamani, yaani binadamu anaweza kukuzushia vitu ambavyo hata wewe mwenyewe hujawahi kuvifikiria. Lakini mama, hata kama ningekuwa ni kweli natembea na wewe mwanaume MWANAIKAYA, inabidi utambue mwanaume ni kama mmea. Inapofikia kipindi kigumu, Hupurusha majani yote ya zamani kuleta majani mapya. Kwa mimi ni kama jani jipya tu kwa mpapai. Kwa hiyo hata kama ikitokea, mimi sidhani kama kuna tatizo.
Umegeuka mpesheni mwanangu, kupandwa uani kutokea barazani. Hiyo lika lako linalokusumbua hilo usilipatilize, maana najua kinachokusumbua ni ujana wako, lakini hii ni dunia. Dunia ni pana sana mwanangu, ina mambo magumu, kila aina ya uchafu na kila aina ya usafi upo katika dunia. Nenda kapike, jioni tutazungumza wote.
Karibu mama huyo, karibu karibu kae. Mama, najua una matatizo makubwa sana. Sasa inachotakiwa useme ukweli kabisa kwa jambo linalokusumbua. Haijalishi kama hilo jambo litaleta huzuni au furaha, inachotakiwa kusema ukweli. Hebu lete habari, mbona unalia mamangu?
Baba, mamangu amebadilika sana. Nafika wakati ananiingiza wanawake ndani. Mamangu ananipiga baba. Nalala nje na hali yangu hii. Nanyanyasika sana babangu. Msaada pekee uliobaki ni wewe. Naomba unisaidie babangu. Na wakati mgumu sana mimi. Naomba unisaidie baba.
Yaani mumeo kwa hali hiyo anakupiga, halafu anakuingizia wanawake chumbani kwako. Ai, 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 ai. Jamani, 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 huyu mtoto ana matatizo gani? Lakini mbona mambo anaifanya ndivyo sivyo, ndivyo sivyo kabisa, haendi vizuri. Hali kama hiyo anafanya vitu vya ajabu. Ah! Yule mtoto anaonekana ana muonekano mzuri, ana madevu, kumbe hovyo kabisa, hana maana yoyote. Tumekupata mikononi mwa watu wewe, wameniamini mimi wakanikabidhi. Sasa kwa hali kama hiyo, wakishasikia wenyewe, mimi si nitaonekana hovyo, atanivunjia heshima mimi na waile wenzangu. Huyu mtoto lo, mtoto huyu jamani, Puh! Lo! Mama, mimi maswala yako nimeyapokea kwa masikitiko makubwa sana. Huwezi kurudi nyumbani kwenu, kaa hapa, mimi nitamwita mume wako tuyazungumze. Mama, hizi habari usizitoe sehemu nyingine yoyote zaidi ya kwangu, maana ni aibu tupu mama, ni aibu, ni stiri mimi mzazi wako. Nitayaongelea, kama atashindikana basi tutakwenda mbele mama, eh? Pole sana mwanangu, pole sana do,
Sawa baba.
pole sana mtoto huyu. Ah, nenda kapumzike mwanangu, tafanya utaratibu mumeo aje tuyamalize, eh? Haya, simama mama. Do. Tena mama, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Swala hili liishi hapa hapa, mimi nitalimaliza.
Usimpeleke hata kwenye vyombo vya kiserikali, atapotea kwa hali yako aliyokuwa naye mamangu. Mama, ni stili mimi mamangu. Haya, pita ndani ukapumzike. Huyu mtoto hana adabu, hana adabu hata kidogo. Hali kama hii ya mwenzie, ujauzito umeshashuka kabisa, wa leo wa kesho anafanya vitu vya ajabu. Ah!
Sawa baba, mimi nimekuelewa, lakini siku nyingine hutakiwi kusikiliza upande mmoja. Sawa, mimi nakuja.
Muonekano wako na jinsi ulivyo na malezi niliyokupa mimi tofauti kabisa, tofauti kabisa kabisa. Haya, tuachane na hayo. Hebu nipe kwa urefu kuhusu huyu mke wako. Nakuaje? Hutaki kuongea? Yaani mimi nakuuliza unanikunjia uso. Hutaki kuongea eh? Bubu wewe. Umeshona mdomo.
Mzee, kwanza tambua kuwa mimi nakuheshimu sana, lakini mimi nilikuwa naomba leo mimi nisiwe mzungumzaji sana. Kwa ufupi tu, kila alichokuambia MWANAIKAYA ndio uhalisia wenyewe. Yaani kwa ufupi, simtaki tena, na kinachofuata sasa ni mimi kumwandikia yeye talaka, kwa maana simtaki tena.
Unataka kumpa talaka. Umekuwa jenga uza. Unajenga unauza, unajenga unauza, si ndio? Sina kuuliza wewe.
Ndio tena, labda nikwambie kitu mzee, ukitaka kufa haraka basi changanya umaskini na mawazo. Hebu achana na huyu mpuuzi eh?
Unanitusi. Unanitusi? Tunafikia mara tunatukanana. Ina maana huyu kaniletea matatizo ya kwenu. Kaniletea mimi baba yako. Na mimi niliyapokea ni mpuzi kama huyu, si ndio? Mpuzi mimi leo. Ina maana mimi ningekuwa mpuzi, ningechukua pesa zangu nikamuoe mamako mpaka unazaliwa wewe. Si ndio? Mpuzi mimi leo. Mpuzi mimi?
Mzee, kama umeshindwa kuelewa maneno yangu, basi kamwe huwezi kuelewa ukimya wangu.
Naomba nisikilize kidogo. Tambua kifo hakina maandalizi. Na ukitenda dhambi mshahara wako ni mauti. We nenda. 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 Sijui kama hujazaliwa na mimi. Kofia kaa gong'ole. Sasa mama, naomba nisikilize kwa makini. Na kuomba usihuzunike. Usihuzunike kabisa. Tambua wewe yule bado mume wako hajakupa talaka. Kisheria mpaka akupe talaka na miezi mitatu ishe, ndo anakuwa sio mume wako. Lakini kwa kipindi hiki mume wako, ila kwa maneno haya niliyozungumza hapa, hawezi kukufanyia vurugu yoyote.
Baba, haya yote anayofanya mume wangu ni kwa sababu ya yule binti cha usiku anamchanganya mume wangu.
Mama, usihuzunike wala usiendelee kuhuzunika. Haya mambo yote mimi nitayamaliza. Na hii hali uliokuwa nayo, atakayekuja huyu ni mjukuu wangu, majukumu yatakuwa ya kwangu mimi. Tushirikiane. Yule kama atafanya vurugu, Tatumia chombo kingine, maana asiyefunzwa na baba yake anafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu unataka umfundishe sasa, manake yule kishaota ndevu za pembe, ndevu zake zina pembe. Tutawasiliana mama, kuwa huru, nenda kwa mume wako kiroho safi kabisa.
Mama yangu, naomba nifungulie jamani. Mama yangu nifungulie na kuomba. Nakosea nini mimi? Mama yangu, naomba nifungulie jamani, nimekosea nini mimi? Kosa langu nini kwako? Mama yangu, mbona unanifanyia hivyo? Kosa langu nini kwako?
Mimi bwana, mpaka sasa hivi naona kinachoendelea ni kile kile. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja bwana Mpayu. Mimi ninachokiona sasa hivi, wewe tayari haufai kuwa na mdogo wangu kwa kipindi hiki. Kwa sababu Mpayu, usichokijua ni kwamba kipimo chochote cha upendo ni kupenda pasipo na kipimo, na kipimo cha chuki ni kuchukia pasipo kuwa na chuki. Sasa Mpayu, umepitiliza, ni kumfanyia visa mdogo wangu, eh? Kumtesa tesa. Sasa leo namleta kwa maana ya kutaka mambo yaendelee. Mimi ninachokisema, sitomruhusu mdogo wangu aendelee na wewe mpaka pale nitakapoona wewe umejirekebisha, na sitokubali mimi mdogo wangu uondoke naye ukaendelee kumnyanyasa mpaka nione kwa vitendo hayo marekebisho. Nishakwambia sana Mpayu, umenielewa?
Mimi nimekuelewa, lakini naomba nikwambie kitu ambacho natakiwa kufahamu. Siwezi kumwacha nzi ang'ong'ose kidonda. Itakuwa ni sawasawa na kumfurahisha shetani wakati kiti anakonda. Kitu ambacho natakiwa kufahamu, mimi sikuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Labda nikwambie kitu, natamka rasmi, kuanzia sasa wewe Mwanaikaya sio mke wangu. Yaani kwa ufupi tu, sikuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Nafikiri utakuwa umenielewa katika hilo.
Yaani sisi ya kuelewa. Umekuja hapa kunikashifu, eh? Umekuja hapa kumwacha ili kuonesha kwamba wewe unamudu kila kitu, eh? Yaani umekuja kunitishia kumwacha mdogo wangu. Uko sawa kweli? Mimi nakukataza kuendelea kumtesa mdogo wangu na wewe unamuacha kama tishio kwangu. Yaani hivi Mpayu, sijakuelewa. Kwenye hii dunia wewe unajiona nani? Yaani wewe unajiona kafiri, unajiona Firauni, yaani umejiweka katika fungu gani katika hao? Unakuja kunitishia kumwacha mdogo wangu? Ndio tishio ambalo unaliona wewe liko sahihi? Aliyakuwa mimi nimemuona mdogo wangu anapata tabu. Mwache. Mwache. Mwache.
Sawa Mwanaikaya, mimi nikutakie maisha mema, lakini wewe Amua kuniita jina lolote. Ukiniita shetani sawa, ukiniita Firauni sawa, ila tu kuanzia sasa mimi sio mume tena wa dada yako.
Wewe nenda bwana, usimtukane. Sawa bwana Mpayo, wasalimie na sisi tunakutakia maisha mema.
Naheshimu maamuzi yako ulionipatia, na ndio maana sihitaji tena mazoea na wewe.
Kutambua kuwa nani aliyekufa maishani mwako. Nimegundua ulikuwa mtu sahihi sana kwangu baada ya kukupoteza. Naomba nisamehe kwa maumivu niliyokusababishia.
Kuna maumivu ya kumvumilia aliyekuumiza na kuna maumivu ya kumwacha aliyekuumiza. Baada ya kutathmini hayo, niliamua kuchagua njia moja tu. Sihitaji mazoea na wewe. Ondoka.
Pole sana MWANAIKAYA, nimekuokota ukiwa umeanguka njiani, kwa hiyo nikaona ni bora nikulete hapa nyumbani kwangu kwa ajili ya huduma ya kwanza. Lakini unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Nini kinakusumbua MWANAIKAYA?
Kwanza nashukuru kwa msaada wako.
Bila shaka
Niko lisiko sawa kutokana na maisha ambayo napitia kwenye ndoa yangu, misukosuko ya mapenzi. Lakini lingine ni Mkango, mtu ambaye alinipenda kwa dhati sana, nikaumiza moyo wake. Leo nimeenda kumwomba msamaha na amesema hahitaji hata kuona sura yangu. Hilo ndo zaidi linaloniumiza, sababisha kupitia kwenye hii hali ninayopitia.
unajua umepitia katika matatizo makubwa sana, lakini naomba nikushauri tu, ukiwa katika hali hiyo haupaswi kuwa katika wimbi kubwa la mawazo, kwa sababu linaweza zikapelekea wewe ukampoteza iko kiumbe chako, ambayo inaweza kapelekea wewe kupata matatizo. Na kuhusu Mkango, mimi nitakwenda kuzungumza naye ili niweze kutafuta namna ya kuweza kukusaidia, lakini kwa sasa naomba nikusindikize nyumbani kwako.
Usijali, nitaenda mwenyewe tu.
Hapana, usijali dada yangu, acha tu nikusindikize.
Nitaenda tu, nishapata nguvu.
Basi naomba nikusaidie kuinua. Pole. Nikutakie safari njema MWANAIKAYA.
Asante sana.
Mkango, usimchukie mpenzi wako wa zamani, ni kwa sababu tu mmegombana. Tambua yeye ndio alikuwa faraja yako kipindi hicho. Hebu muonee huruma basi. Changamoto alizokuwa nazo MWANAIKAYA, jaribu kuzifanya zingekuwa zako, ungejisikiaje?
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitajitahidi kufanya hivyo.
Sawa, inabidi utafute njia ya kumsaidia, kwa sababu kwa hali niliyomkuta nayo haikuwa nzuri kwa kweli.
Sawa, nitajitahidi.
Nimefurahi kusikia hivyo. Haya, naomba niangalizie moja basi ambalo limeiva na mimi nikapumzike nalo na familia.
Hayo bado mabichi yote haya.
Mkango, acha masiara yako, lile limekomaa naliona moja bwana.
Hamna, mimi sinakwambia ilikuwa.
Lile pale.
Vipi? Kuna tatizo?
Kaka, mimi najiona kabisa naishi dunia nyingine, labda sio dunia hiyo wanaoishi wanadamu wote,
Kwa nini?
kwa sababu yule mtu ambaye nilikuwa nampenda moyoni mwangu kutana naye na ameniambia hahitaji hata kuniona tena kwenye macho yake. Na kaka, mimi nilijua tu ile ndo faraja yangu ya maisha na mwanaume pekee ambaye nilimpenda.
Unamaanisha mkango au? Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Kukaa kulijadili kosa wakati limeshatokea ni kosa vile vile. Kwa sababu tukisema tukae tujadili kosa ambalo awali tumeshalifanya, tunatengeneza kosa lingine. Kitu cha kufanya ni kuwa na subira. Kila kitu kinakwenda kidogo kidogo. Itafika wakati tutaibua mafanikio. Tusiwe na haraka. Kwa sababu hata yeye ni binadamu na tulimkwaza hapo awali. Kwa hiyo kila kitu inatakiwa kiende taratibu taratibu. Huwezi kujua yeye anajisikiaje, huwezi kujua yupo katika nafasi gani, huwezi kujua anahofia nini. Sasa pengine anahofia hata huu ujauzito sio wake. Kwa sisi kama binadamu, sisi kama wanaume, kuna vitu ambavyo tunafikiria. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mdogo. Mimi kaka yako na kuhakikishia amani yako kurudi kama zamani. Na mimi nitapambana kwa uwezo wangu ili upate faraja. Sawa mdogo wangu? Umenielewa?
Ah, cha usiku, mtoto mzuri wa Kiafrika. Mambo
Poa.
cha usiku. Unajua siku zote mapenzi ni vitendo, lakini mapenzi mazuri huwa yanaanza na maneno matamu. Wewe ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke ambaye unatakiwa kabisa ubadilishiwe maisha yako, uishi kama mfalme, na uwezo huo mimi ninao, na haitakiwi ukalili maisha. Ukumbuke tu kwamba tangu marehemu baba yangu anafariki, maeneo yote mimi ndo nimeachiwa. Yaani mimi ndo namiliki viwanja, namiliki minazi, takataka zote. Kwa hivyo basi jicho langu limenituma kwako cha usiku, na kuhakikishia kama utanikubalia, sitotaka tena wewe uende shambani eti na jembe ukalime. Niko radhi kuagiza hata trekta liwe linakulimia shamba lako. Nitakuagizia mifugo kama ng'ombe kwa ajili ya kupata maziwa asubuhi, eh? Na vitu vingi tu ambavyo vitakufanya uwe na furaha. Naomba unikubalie mimi.
Mara nyingi katika mbio za simba na swala, swala huwa anaibuka mshindi. Hivi ushawahi kujifikiria kwa nini?
Hapana.
Kwa sababu wakati simba anakimbiza chakula, swala huwa anayakimbiza maisha yake. Na hivyo ndivyo nilivyo mimi. Siwezi nikaruhusu mwanaume asiyekuwa na mbele wala nyuma akachezea maisha yangu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi sina faida? Huyo Mpayu ambaye unamzungumzia wewe ndo hana faida kwako. Mpayu ni mchafu wa mapenzi, hana mapenzi ya kweli na wewe. Alafu isitoshe, hicho ambacho unategemea kwamba unaweza ukakipata kwa Mpayu hautaweza kukipata. Mpayu tayari ana mwanamke na ni mwanamke ambaye anampenda sana. Alafu isitoshe tayari yule mwanamke ana ujauzito. Kwa hiyo mali itakayokuja kupatikana ni mali ya mtoto, sio mali yako wewe wala sio mali ya yule mwanamke. Funguka akili cha usiku.
Awe mchafu, awe msafi, wewe hiyo haikuhusu. Alafu mimi nikiamua kuzima moto, huwaga siangaliagi maji ya kutumia, yawe masafi au machafu. Mama, huyu ni Mpayu. Ni mchumba wangu na ndoto zetu anatarajia kunioa. Na ndio maana nimemleta hapa nije kumtambulisha, wewe umfahamu na Mpayu naye amfahamu mama yangu.
Mpayo, huyu ndo mama yangu. Mama, huyu ndo Mpayo.
Mpayo, ina maana huko nyumbani kwenu hakuna mtu mzima ambaye unaweza ukamtuma akaja kuleta posa? Ninachokigundua mimi, mtu yeyote anayehitaji kupeleka posa kwa binti wa mtu ni lazima atatumia mshenga au mtu mzima yeyote ambaye yupo nyumbani. Hizo sio mila na desturi za kwetu. Mila zetu ni lazima utume mshenga au mtu mzima. Kwa hiyo leo hayo ni matusi. Alafu wewe si una mke we? Isitoshe mke wako ni mjamzito. Unataka nini kwa yule binti? Unataka kumuua? Hebu muonee huruma japo kidogo. Chausiku mwanangu, hebu muonee huruma mwanamke mwenzio, anaumia. Unajua anapitia mazingira gani? Anapitia magumu na mazito. Usifanye hivyo.
Mama, unanikosea sana. Na labda nikwambie kitu mama. Mimi sipo hapa kwa lengo la kukutukana. Na kitu ambacho mimi nafahamu, matusi yanayotumika katika lugha safi kwenye lengo la kujenga, hayo sio matusi, bali ni maneno makali yenye kuleta maana. Hivi kipi tusi kati ya mimi kuja hapa kutambulishwa na binti yako kwa lengo la kutaka kumuoa, au mimi ningemtia binti yako mimba kisha nikamleta hapa nikamtelekeza? Hayo ndiyo matusi.
Alafu mama, Mwenyezi Mungu ameshusha dini. Mwenyezi Mungu hajashusha mila. Aliotoa hayo mambo ya mila ni mtu kama wewe. Kwani tunakuwa watumwa wa fikra? Mila hata mimi mwenyewe naweza nikaunda mila yangu ninayohitaji mimi. Mama, mimi naondoka na Mpayo. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kukuomba ruhusa. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukupa taarifa. Na kama hutaki,
Chausiku, Chausiku, usiende, usinifanyie hivyo. Unajua wewe ndio kila kitu kwangu, siwezi kuishi bila wewe. Kwani unaamua kunitesa? Unanipa adhabu mwanangu. Usinipe adhabu kubwa kama hii. Rudi mwanangu, Chausiku. Mungu, umenipa Chausiku kama dawa, naomba unisaidie ajue mimi ni nani kwake.
Vipi bwana Mkango? Kwema?
Kwema.
Samani kwa sababu nilikopo nahitaji huenda ningepata muda wa kuongea na wewe kama itakupendeza, lakini
Sawa, unaweza ukazungumza.
nashukuru. Bwana Mkango, mimi nafahamu ulikuwa na mahusiano mazuri tuna mdogo wangu hapo awali, lakini kama jinsi ilivyo katika dunia, mengi yanatokea na unaweza ukafikiria ndivyo ikaja kuwa sivyo, kwa sababu yote ni mamlaka ya Mungu. Leo mdogo wangu yupo katika hali mbaya sana kimawazo na kifikra. Nimejaribu kufikiria, nimejaribu kupeleleza, kitu pekee nilichogundua ili kuipata salama ya mdogo wangu unahitajika ni ukaribu wako. Sina maana kwamba labda namkoadia mdogo wangu, usinifikirie hivyo. Isipokuwa nimeona salama pekee ya mdogo wangu ni wewe kuwa karibu naye.
Madebe, unajua unazungumza kawaida tu. Hauoni maumivu gani ambayo mimi niliyapitia kwa kitu ambacho mlichonisababishia katika mahusiano yangu. Lakini kama ni kidonda moyoni, basi mimi kilishapona tayari. Na hivyo nataka nikwambie kitu kimoja. Sitoweza tena kuukanyaga moto kwa mara ya pili. Sina matatizo naye hata kidogo, ila sitaki tena mazoea naye, kwa sababu nikithubutu kutengeneza mazoea naye yatarudisha hisia zangu za nyuma za mapenzi. Kwa hiyo sitoweza tena.
Mimi nimekuja ni mwanaume mwenzio. Maana yake mimi nafahamu kabisa inawezekana kilichokutokea wewe na mimi kinaweza ikanitokea. Lakini mimi natamani kumuona mdogo wangu akiwa katika hali ya usalama zaidi. Labda sijui wewe kama unatamani kuona unapoteza taswira nzima ya mdogo wangu katika ulimwengu. Na ndio maana mimi nakuomba wewe kwa sababu naamini wewe unaweza ukasimama kama tiba kwa mdogo wangu. Hakuna nia mbaya, nia ni njema tu na nia ni mzuri kama itakupendeza. Nisaidie.
Bila shaka hata mimi mwenyewe pia nimekujibu kistaarabu sana, sijataka mambo mengi. Kwa hiyo kamwambia haiwezekani.
Hodi.
Karibu baba.
Asante.
Shikamoo.
Bila shaka wewe ndio cha usiku.
Aswa, mimi ndo cha usiku, mkwe wako mtarajiwa.
Binti, Mungu amekupa macho ya kuiona dunia, lakini macho yako yanashindwa kuona maovu yako unayotenda. Wewe una maovu makubwa sana unayafanya hapa. Wewe unamharibia ndoa mwanamke mwenzio, hana raha, hana amani. Ukiangalia mjamzito, huna hata huruma hata kidogo, binti wewe eh? Kwa nini hivi? Huoni haya maovu unayafanya? Huoni? Tena kama itoshi, wewe hilo unalolifanya humu si haki. Wewe unazini humu, unazini na huyu mwanamme hakufai, toka. Unamkosea Mungu wewe, unazini uzuri wote huo, toka, nyumba haikufai.
Baba, kwa nini unazungumza maneno makali namna hiyo? Tena kwangu mimi pamoja na kwa mtoto wako. Alafu naomba nikufundishe kitu wewe mzee. Ukiwa unazungumza, jaribu kuweka akiba ya maneno, kwa sababu kauli ni alama isiyofutika hata baada ya kuomba msamaha.
Niweke akiba nini mimi? Wewe una akiba kunipa mimi wewe? Ndio huyo midevu wako anakufundisha hivyo? Wewe unataka kunifundisha nini mimi wewe? Una cha kunifundisha mimi wewe? Eh? Wewe kama mnapendana na huyu midevu mwenzio huyu, midevu wako huyu, fuatini sheria. Muoane, sio mnazini hapa. Nyumba haikufai mama, toka. Toka, mwache mwanamke mwenzio awe huru. Unamnyima uhuru we mwana.
Alafu nadhani wewe mimi hunijui vizuri, si ndio? Wewe cha usiku humjui vizuri. Siwezi nikakaa hapa kupoteza muda wangu kujitambulisha kwako. Kama unataka kunifahamu vizuri, njoo ndani, mwanao atakutambulisha.
Mimi niingie ndani? We mtoto huna adabu wewe. Yaani niingie ndani nifuate nini humo ndani? Nije kufanya maovu? Unataka kuumaliza ukoo mzima wewe kivuruge? We mtoto wewe, kuna jambo litakukuta kubwa kulikoni hata hili. Unataka kunifanyia uchulo mimi wewe? He? Unaichezea dunia wewe? Yatakayowapata hapa makubwa hata hili dogo. We mtoto wewe kauzu, umepinda we kivuruge mkubwa wewe. He, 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 he. Jamani, lo, lo, he, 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 he. Nije ndani na mtoto kama wewe, nije hapa. Masikini we. Lo, lo, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Makubwa.
Cha usiku. Kwanza pole sana. Lakini kitu ambacho natakiwa kufahamu kuwa mimi nakupenda sana. Na nikuahidi tu kuwa nitahakikisha hili swala litakuwa sawa kabisa. Umenielewa mpenzi wangu?
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nakupenda sana Mpayu, na ndio maana nipo hapa kwa ajili yako, na ninakuahidi mimi sitakuja kukuacha.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Lakini pia unatakiwa kutambua mimi nakupenda pia. Sawa malkia wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mzee, kumwagilia mbuyu ili uweze kuvuna matunda yake, hayo ni mawazo yaliyokomaa. Lakini kuufanya mbuyu urudi kuwa kama mchicha eti kwa sababu umekosea kuupanda, hayo ni mawazo yaliyodumaa. Ombi langu, niache nipite njia niliyoichagua, kwa sababu mimi ndo najua wapi ninapoelekea. Kwa taarifa yako, Mwanaikaya nimeshampa talaka yake na sio mke wangu tena kuanzia sasa.
Umempa talaka yule mama. Yaani umempa talaka yule mama. Mwanangu, unampa talaka mwanamke ana ujauzito wa kuzaa leo kesho. Kweli? Kwa nini mnataka kumuua binti wa watu? Amewakosea nini nyinyi? Mtoto wa watu yule. Hivi haya mnayafanya, dunia mimi inanielewaje? Mambo yako unayafanya wewe, mimi dunia inanielewaje? Unashindwa hata kumwogopa Mungu wako, hata kukaa na mimi baba yako, tushauriane tu, tushauriane tu, alafu ndo ufanye maamuzi. Umeshindwa hilo. Umwogopi Mungu wewe? Umwogopi Mungu? Hivi kama mtoto wako wewe wa kike angefanyiwa kama hivyo, ukibahatika kupata mtoto wa kike, wewe utajisikiaje? Binti wa kujifungua leo kesho, unamfanyia vitendo kama hivyo, unataka kumuua mtoto wa watu. Lakini kwa kuwa mwenyewe umesema hapa, huchaguliwi njia ya kupita, njia umeichagua mwenyewe. Pita baba, utafika salama.
Tumu, mambo
Poa. Shikamoo.
marahaba. Mnapendeza sana mkiwa kijijini, lakini matendo yenu hayawapendezi wanakijiji. Nilikuwa natamani sana nije kwako kukueleza kuna kitu kidogo, lakini inaonekana Mungu amesitisha safari hii ya mimi ujio wa kwenu, ndio maana ametukutanisha hapa. Hivi Mwamtumu, naomba nikuulize, ni kipi muhimu kati ya dawa inayoua na sumu inayotibu?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Umeniuliza vizuri. Naona sasa hivi mnafurahi sana mdogo wangu kurudi nyumbani, lakini kwa hali na mali, kwa shida yoyote ile, mimi nikutoeni hofu tu, nitaendelea kuwa na mdogo wangu. Ila nikupe salamu, mfikishie rafiki yako, mwambie kwamba itafika wakati dawa inayoua haitokupo bora mbele ya sumu inayotibu. Kimsingi sijapenda mlichokifanya.
Unajua Mahabari, katika maisha kuna mbinu na namna. Hivyo tunashauriwa tukishindwa kuzitumia mbinu basi tutafute namna. Imani ya Chausiku ni kwamba hawezi kuwa na mwanaume bila mwanaume kuwa na pesa. Kwa hivyo unajua Chausiku amenizoea sana, alafu ananijua kiundani sana katika hiki kijiji. Na ndio maana hata lile zoezi limekuwa gumu, ameshindwa kunielewa. Nimejitahidi kujikweza, kujiinua sana, kujifanya kwamba ni mtu mwenye wazi, basi unajua umesheki. Lakini ameshindwa kabisa kunielewa, ni ameniona ni mtu wa kawaida sana, unajua. Kwa hiyo kwangu imekuwa ngumu sana, ila namna ambayo nataka tuitumie ni kwa wewe hapo, kwa sababu unajua anaamini kwamba umetoka mjini, ni mtu fulani ambaye lazima utakuwa na change.
Kweli.
Sasa hilo ni zoezi lako.